Ndugu zangu, sote tunafahamu kwamba idara na vitengo tunavyosimamia na haswa vya utawala na rasilimali watu vimeaminiwa na vimepewa dhamana kubwa na taasisi zetu katika kusimamia rasilimali za umma ikiwemo pia rasilimali watu. Ninyi ndio msingi mkubwa katika kusimamia wataalamu, lakini vile vile ndio ambao mnasimamia miradi yetu mbalimbali ya kimkakati na miradi ya kitaifa ambayo tunaendelea kuitekeleza nchini. Hivyo mtakubaliana nami kwamba mnalo jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba wataalamu wetu na watumishi wanaofanya kazi katika miradi hiyo wanaisimamia kwa uadilifu mkubwa, wanaisimamia kwa ufanisi, lakini vile vile kwa weledi, ili wananchi wetu waweze kunufaika na uwekezaji ambao serikali yao imeufanya. Naamini mmekuwa na siku mbili nzito. Wajibu wangu mimi ilikuwa tu ni kuja kubariki kufunga kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, lakini pia kuhakikishia kwamba na sisi TAMISEMI tuko nanyi, kwa kuwa na nyinyi ni watumishi wa umma. Kwa upande wa mamlaka ya serikali za mitaa, tutaendelea kushirikiana pamoja na kuhakikisha kwamba tunaunga mkono na kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yatahitaji mchango wetu basi yanaweza kutekelezwa. Ni vyema kuendelea kushirikiana, sisi kama TAMISEMI tutashirikiana na Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora kuendelea kushauri serikali kuhusu masuala ya usimamizi wa rasilimali watu, lakini pia na nyinyi wote mlioshiriki hapa kutoka katika wizara zetu zote mbalimbali za kisekta na zingine za sekta mtambuka, lakini vile vile taasisi, wakala za serikali pamoja na idara za kujitegemea, ni vyema pia mkaona mchango na nafasi yenu katika kuishauri serikali pia ni namna gani bora ya kuweza kusimamia masuala ya usimamizi wa rasilimali watu.
Mheshimiwa Waziri, matarajio yetu sisi Ofisi ya Rais Utumishi ni kwamba mkutano huu utaenda kuongeza tija katika utendaji wao na itatusaidia hata sisi utumishi mambo mengi ambayo yanalalamikiwa kupata ufumbuzi huko waliko, kwa sababu ya mtawanyiko wa washiriki wa mkutano huu. Wengine wametoka kwenye halmashauri, wengine wametoka kwenye taasisi na wengine wametoka kwenye mawizara. Lakini niwaombe masekretari wetu wasivae nafasi zetu. Wapo wengi wanaoumizwa, wapo wengi wanaokwazwa na watu wanaotusaidia katika maofisi yetu.
Sasa tuliona ni vyema tufufue kile kitu ambacho kilikuwa kimekaa muda mrefu bila kufanyika. Na kwa maana ya ushiriki, jumla ya washiriki 281 wameshiriki mkutano huu, wakiwemo wizara, mamlaka za serikali za mtaa pamoja na taasisi.
Kazi iendelee.